Kuna system ya madirector kutoka Europe kutengeneza movie ambazo ziko very complicated. Kwa mfano Christopher Nolan ambaye tumemwona amedirect movie kama Interstellar, na ni movie ambazo anazo direct ni movie ambazo unatakiwa ukae chini utulize ubongo ili uangalie movie zake. The same tumeona katika movie za Guy Ritchie ambaye amedirect movie kama The Gentleman. Na leo katika World Movie Rates hapa Fasihi Media House tunakuletea movie ya Wrath of Man, na mimi ni Aisha and I'll be with you. Movie ya Wrath of Man imedirectiwa na Guy Ritchie na kuandikwa na Ivan Atkinson na kuandikwa pia na Guy Ritchie. Pia imekuwa produced na Guy Ritchie na movie imebase katika novel ya Lee Conway iliyoandikwa na Nicholas Boukhrief. Pia movie ina jumla ya lisali 1 dakika 58. Movie yetu ilikuwa released tarehe 7 Mei 2021 kwenye theaters. Jason Statham ambaye amecheza kama H katika Wrath of Man anaajiriwa katika kampuni ya ulinzi na usafirishaji wa fedha akiwa na low passing marks, lakini anaonyesha ujuzi wake na kuwashangaza watu ambao alikuwa anafanya nao kazi na kujiuliza ni mtu gani ambaye anafanya naye kazi. Lakini lengo lake kubwa ilikuwa ni kumjua mtu ambaye alihusika katika kifo cha mtoto wake na alikuwa amekuja kulipiza kisasi. So as anaendelea kufanya kazi katika ile kampuni, anamgundua chawa ambaye alikuwa anatoa siri za kampuni na kutoa whereabouts zao, ni route gani watapita na magari, kuwasaidia majambazi ili wavamie yale magari yanayosafirisha fedha. Then katika kumtumia huyo chawa anajikuta anatengeneza connection ambayo connection inampeleka straight kwa yule muuaji wa mtoto wake na kumfanya yeye kulipiza kisasi chake ambacho alikuwa anataka kulipiza kwa muda mrefu. So that's it. Siwezi kukuspoil kwa vingi, so you should watch the movie ujue ni what happened mpaka Jason anaingia katika hiyo kampuni, anaajiriwaje, anafanya vitu gani humo, because the movie is very good hasa ukiangalia imebase katika action na thriller, so you shouldn't miss the movie, right? World Movie Rates tuna rate movie 7.5 ya 10 kwa sababu movie ina story nzuri, ina action nzuri, sio ya kitoto yani, you know when it's Jason Statham, right? Lakini kwa nini tuna rate movie 7.5 na sio 10 ya 10? Because the director amecomplicate things, like you have to sit there upoteze muda lisali moja dakika 58 just to solve crimes na sio kurelax. Sometimes we need relaxation, na sio kukaa na solve crimes and mysteries kwenye movies. Na kama umependa movie ya Wrath of Man, unaweza kuangalia movie nyingine kama The Gentleman, Nobody, unaweza kuangalia movie kama Man on Fire, Colombiana, The Mechanics na nyingine nyingi. Umeshawahi kuangalia movie na ukawish zitoke nyingine na nyingine na nyingine kwa sababu movie ni nzuri? Yeah, there are lots of movies ambazo zimetolewa movie nyingine na movie nyingine, which we call them franchise, right? Na leo katika tano kubwa tunakuletea zile action movie franchise ambazo zinatakiwa ziwepo katika watch list yako kuanzia sasa hivi ukitoka kuangalia this video. Namba 5 leo tuko na movie ya Die Hard franchise ambayo ina jumla movie 5 ambazo zilikuwa released based na novel ya Nothing Lasts Forever iliyoandikwa na Roderick Thorp. Die Hard namba 1 ilitoka mwaka 1988, Die Hard namba 2 ikatoka 1990, namba 3 ambayo ilikuwa inaitwa Die Hard with a Vengeance ikatoka mwaka 1995, Die Hard 4.0 ikatoka 2007 na Die Hard A Good Day to Die Hard ikatoka 2013. Na hizo movie zote zimechezwa na star Bruce Willis akiwa kama Mark Klein. Katika nafasi ya 4 tuko na Taken franchise ambayo ina jumla ya movie 3 na zote zikiwa zimedirectiwa na Robert McCammon, na movie hizo zimeigizwa na our legend Liam Neeson. Katika namba 3 tuko na James Bond franchise ambao ni from Sean Connery, Roger Moore, Pierce Brosnan, Daniel Craig and Idris Elba. Kidding. James Bond ina jumla ya movie 26 from Dr. No iliyotoka mwaka 1963 to No Time to Die ambayo inatoka mwaka huu 2021. James Bond gives you a pack of action, thriller, crime, spy, mystery na everything you need in there, so you should watch the movie. Namba 2 tuko na Bourne franchise ambayo ina jumla ya movie 5, na Bourne franchise inahusu story ya CIA assassin ambaye alipoteza kumbukumbu, so in the movie anajitafuta na kujijua yeye ni nani.
Bourne Identity ambayo ni movie ya kwanza ilitoka 2002, Bourne Supremacy ikatoka 2004, The Bourne Ultimatum ikatoka 2007, The Bourne Legacy ikatoka 2012 na Jason Bourne ambayo ilitoka 2016. Ina conclude jumla ya movie tano ambazo zote zilikuwa zimeigizwa na star Matt Damon. Before hatujaenda katika our top pick leo, ile nafasi ya kwanza, unatakiwa ulike, comment, share, subscribe to our channel and usisahau kuhit that notification bell so that uwe notified kila muda ambao tuna upload video mpya. Na please leave a comment down below ni movie gani ambayo ni franchise gani ya movie ambayo kwako wewe ni nzuri. Kwangu mimi ni Pirates of Caribbean. It's the best. What's your franchise yako ni ipi ambayo unaipenda?
Bourne Identity.
Bourne Identity. Katika nafasi ya kwanza tuko na Mission Impossible franchise. Mission Impossible franchise iko na jumla ya movie sita na ya saba haija confirmed itatoka lini, lakini tetesi zinasema kwamba itatoka 2022. Movie zote zimeigizwa na Tom Cruise as Ethan Hunt, na katika hizo movie, movie ya kwanza imetoka 1996, ya pili ikatoka 2000, ya tatu ikatoka 2006, then Ghost Protocol 2011, Rogue Nation 2015 na Mission Impossible Fallout zikatoka 2018. All those movies ambazo nimekutajia katika tano kubwa zinatakiwa ziwe katika watch list yako kuanzia sasa hivi. Na all that time ulikuwa na mimi Aisha, and nakwambia hasta la vista baby.
Fasihi Media House, thamani ya mtaa.